Kuna stori nyingi kuhusu kutoa mimba huko mtaani, kwa sababu watu wanaweza kawa wanabeba mimba bila kupanga, pengine walitumia njia za uzazi wa mpango zimefeli, pengine walikuwa hawana elimu ya kutosha kuhusu kalenda au mizunguko yao ya hedhi haieleweki. Sasa kuna watu ambao wanatumia Panado, sijui Coca-Cola, sijui wanatumia energy drink ili kuweza kutoa mimba. Sasa hizi njia je, zina ufanisi? Ukweli ni kwamba hizi njia hazina ufanisi. Hauwezi ukatoa mimba kwa Panado, hauwezi ukatoa mimba kwa Coca, wala hauwezi ukatoa mimba kwa energy drink. Kinachotokea ni kwamba, kwa mfano tukianza kwa energy drink. Energy drink ni kinywaji ambacho kinakuwa na a lot of caffeine. Caffeine ni kemikali ambayo inaenda kuongeza mzunguko wa damu, spidi ya mzunguko wa damu mwilini. Kwa hiyo ukitumia energy drink nyingi, kwa mfano hata umeamua kutumia tatu nne, kinachotokea ni nini? Mapigo yako ya moyo yataenda mbio. Changamoto ya mapigo ya moyo kuwa mbio ni kwamba utaenda kupunguza mzunguko wa damu kwenye mishipa ya damu midogo midogo, kitu ambacho ndio huwa ameumbwa nacho mtoto. Kutoka kwenye kondo la uzazi kwenda kwa mtoto kunakuwa na mishipa midogo midogo ya damu. Kwa pressure ya damu ikiwa juu inamaanisha mtoto hatapata damu ya kutosha. Lakini kitakachotokea ni kwamba utamsuffocate mtoto, hatapata damu ya kutosha, lakini unajiongezea hatari ya kupata kitu ambacho kinaitwa abruptio placenta, kwamba kondo la uzazi linaweza likabanduka kutokana na ile pressure inayokuwepo pale. Kwa hiyo je, mimba itatoka? Kiufupi ni kwamba mimba inaweza isitoke, lakini unaweza ukapata dalili za threatened abortion. Kutokana na hizo dalili unaweza ukajikuta tu tumbo linauma, umetoka damu. Baada ya hapo wiki moja, wiki mbili, ukienda kupima mimba inaweza ikawepo. Sasa kutokana na hizo purukushani zilizotokea, mimba inaweza ikaharibika, lakini hii isiharibike ikaisha. Kwa unakuta unapata incomplete abortion. Na kwa sababu wengi wanaofanya haya mambo wanafanya mambo mtaani, anakuwa anatumia vitu mbalimbali vya hapa na pale na vitu vingine vya kuingiza. Kwa hiyo wengi huwa wanajikuta kwamba mimba inatoka haijaisha, unabaki uchafu sehemu zake za uzazi, anajikuta kwamba mji wa mimba unatunga usaha, anapata maambukizi ya bakteria kwenye kizazi kutokana na kwamba mji wa mimba unakuwa umefunguka, mlango wa kizazi umefunguka ili itoke ile mimba, lakini hakutumia kemikali ambazo zinaweza zikatosha kutoa mimba. Sasa kwa upande wa Panado na Coca-Cola, yani hizo ndo hata hazina issue. Coca-Cola ni masukari tu na kemikali ambazo haziwezi kuleta impact moja kwa moja kwa mama wala kwa mtoto. Panado ndo hata haihusiani kabisa, ni dawa tu ya maumivu, na mpaka uje ufikie lethal dose ya Panado ni pengine hauwezi kunywa vidonge vya Panado vya kutosha ambavyo vinaweza vikatoa mimba. Kwa hiyo hakuna ukweli kwenye hayo mambo. Shida ni kwamba mtajisababishia madhara ambayo yanaweza kukusababishia kuja kupoteza kizazi kabisa.